Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, ngoja nikupe exclusive news ni kwamba klabu ya Mwadui FC imeshapigwa bei na wamiliki wake, na ni nani ambaye ameinunua hiyo klabu? Niko hapa na Waziri Geo ambao yeye ndiye amenunua hiyo klabu ya Mwadui na sasa hivi itaitwa jina gani? Niko hapa kupiga naye stori mbili tatu ambazo tutajua Mwadui FC kwa nini imeuzwa na kwa nini imenunuliwa. Niko hapa na Waziri Geo, mimi naitwa Morris na nyuma ya kamera niko na Claudio Paul Cup. Hii ni Kishamba TV. Leo nakupa exclusive interview kutoka Kishamba Media. Mheshimiwa, kwanza habari yako, lakini pia hongera kwa hichi ambacho kimefanyika.
Ni kweli tumefanya jambo kubwa, tumeinunua timu ya Mwadui na sasa Mungu ajalie, tunaomba siku moja tuje tuichezee katika uwanja huu, uwanja wa Taifa, Benjamin Mkapa.
Okay. Okay. Wengi wa hususani wenye level za umri wetu sisi hatukujui, labda sasa hivi wale ambao walikuwa ni wapenzi wa Mwadui, ambao walikuwa na support Mwadui, lakini pia wapenda michezo wangependa kujua mnunuzi wa Mwadui anaitwa nani?
Mnunuzi wa Mwadui anaitwa Big Man Security Football Security Limited ambaye mimi ni mkurugenzi mkuu wa Big Man Security Limited, na timu iko vizuri na Mwadui na wenyewe wako vizuri.
Okay.
Tutashirikiana pia kwa sababu sisi ni walinzi wa migodi mingi Tanzania. Kwa hiyo ni wachimbaji pia, kwa sababu hiyo migodi inalindwa na Big Man Security Limited.
Okay. Pengine msukumo ulikuwa ni nini mpaka kuinunua Mwadui FC na sio klabu nyingine yoyote?
Mwadui ni timu ya wachimbaji na sisi tunatoka kwenye aina ya wachimbaji. Kwa hiyo tulivyoona mchimbaji wa almasi katetereka, basi sisi wachimbaji wa dhahabu ikabidi tumsapoti. Tulivyoona ametetereka mchimbaji wa almasi, kwa hiyo almasi unajua mama ni dhahabu. Kwa hiyo tukaona wachimbaji wa dhahabu tumuokoe. Kwa hiyo wachimbaji wa dhahabu, kwa maana wachimbaji Tanzania wa dhahabu wakamuokoa Mwadui mchimbaji wa almasi.
Okay. Hii timu sasa ilikuwepo pale maskani yake ambayo kila mmoja anayajua, lakini pia sasa hivi tumepata taarifa ni kwamba hii timu inatoka kule ilikokuwepo inahamia mkoani Tanga. Kwa nini mkoani Tanga?
Kwa sababu kwanza niseme interest maana yake ni kwamba mimi mkurugenzi mkuu ambaye ni formulator wa makampuni na klabu hii ni mzaliwa wa kule Korogwe katika kijiji cha Mashindei mkoa wa Tanga. Kwa hiyo nikaona kwamba ni vema kwenda kule kwa sababu history zinafuata kwamba Tanga ni waanzilishi wa mpira hususan mpira wa miguu. Mnafahamu kwamba Tanga ilikuwaje miaka nenda rudi, na sasa hivi kituo kikubwa cha michezo cha TFF nafikiri kiko Tanga. Kwa hiyo nikapendezewa kurudi Tanga ambako sasa kunaanza kumelemeta, nao wenzangu wa Coastal Union, nao wenzangu wa African Sports na timu nyingine ndogo ndogo ambazo zipo katika mkoa wa Tanga.
Binafsi mimi nakujua wewe ni kama mwananchi lialia sana. Safari hii umekuja kwenye umiliki wa timu. Hebu tupe utofauti Big Man Football Club inapokutana na timu ya wananchi. Utakaa upande gani?
Ndugu yangu, maswali hayo yameulizwa na waandishi wa habari wengi Tanzania, wengi walikuwa wanijui. Ndio mimi Waziri Gao.
Okay.
Nimeshaongoza Toto Africa, leo nimeamua nikueleze ukweli. Mimi nimeipenda klabu ya Yanga kuanzia mwaka 73. Sasa nisingeweza kuto kuipenda kwa sababu niko Toto Africa. Niliwaambia wenzangu wa Toto Africa, mimi najitoa dakika 90. Mimi ni kama ni hakimu, nendeni mkacheze na Yanga. Lakini mimi sasa hivi nakwenda kukaa nyumbani niangalie kwenye TV. Sasa mimi siku zote sichezi katikati. Acha niipende hiyo timu kama mimi, aki timu ya kampuni na ina watu wengi wataendelea kuiongoza timu. Ikifikia wakati wa Yanga mimi nitakuwa niko peke yangu independent. Siwezi kuambia timu chezeni mfungwe na Yanga. Sijawahi kuambia hata Toto wafungwe na Yanga, wao wenyewe tu. Afu Yanga unaiongelea kwenye hii timu ya daraja la kwanza, afu unaiongelea Yanga. Hii Big Man ina mtu anaitwa Aziz Ki, ina mtu anaitwa Pacome.
Kuna mapenzi lakini yale mapenzi ya ndani kabisa yale.
Mapenzi yanakuwepo tu, mapenzi unakufa nayo, utaondoka, utawachia watu Big Man yao Football Club wanaendelea nayo. Wewe mwenyewe tu unaonekana wewe mtangazaji, wewe ni Yanga Yanga.
Bwana tajiri, hebu tuambie mchakato ulikuwa ni mgumu kiasi gani katika kuitoa kule timu na kuileta katika kampuni ya Big Man Security?
Mchakato haukuwa mkubwa kwa sababu ni wasifu watu wa Mwadui. Mwadui kuna wasomi wakubwa sana. Manager ni mtu mzuri sana wa Mwadui yule, amenipa miongozo yote mpaka sasa hivi amenikaribisha kwamba kama unahitaji kwenda kufanya mazoezi, kuchukua kambi, wewe njoo pale. Sisi ni wachimbaji wa madini. Wachimbaji wa madini Tanzania hawana kelele, ni watu polite. Japo mnawatangaza kwamba ni matajiri au nini, msifikirie kwamba ni matajiri, ni wahangaikaji tu kama wahangaikaji wengine.
Okay. Neno lako sasa moja kwa wakazi wa Tanga ambao unawapelekea sasa timu mpya katika mikono yao.
Mimi niseme kwamba ni mpenzi sana wa michezo, upande wa martial art, upande wa football. Watu wote wanaopenda michezo ninaomba waache kelele. Hivi unaipigia timu kelele, huna uwezo hata kununua socks ya watu wawili, wachezaji wawili, kwa nini upige kelele? Hebu jaribu kusaidia, saidieni timu za Tanzania na sisi tuwe wa nje. Lakini baada ya kusema hilo ni kwamba Korogwe wenyewe hawana matatizo, wameshanikaribisha, wakaniambia nicheze kwa mtindo wa mdumange. Sijui mwandishi mdumange unaujua huo mtindo?
Nausikia.
Yaani mtu anamkalia mwenzake kwa nyuma, wanacheza ngoma wakiwa wamekaliana nyuma. Kwa hiyo wachezaji wa Big Man wawakalie watu nyuma. Yaani mtu asipite, si nichukue maana hiyo. Kwa hiyo mtindo utakaochezwa kule mtindo wa mdumange.
Na hii timu tumalizie, itakuwa chini ya nani? Ni chini ya wanachama ama ni chini ya kampuni?
Kitu kikiwa chini ya kampuni ni chini ya kampuni, na wanachama tutakaribisha wapenzi. Tutaanzisha kwamba wapenzi wa klabu. Hatutaki kelele, niseme ukweli.
Okay.
Watu unakuja na shilingi 12,000 alafu unataka uwe uliotoa milioni. Hatutaki mambo hayo.
Timu ya vibopa hii.
Masuala ya vibopa kutoka kibopa. Tanzania vibopa wako wapi bwana? Vibopa wako nje za nchi.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, huyu ni mmiliki wa kampuni ya Big Man Security ambaye yeye ndiye kupitia kampuni yake amechukua jukumu hilo la kuinunua timu ya Mwadui. Mimi naitwa Morris na nyuma ya kamera niko na Claudio Polcap na hii ni Kishamba TV.